Kama umetizama video ya KendrickLamar, ile ni diss track ya Drake, nazungumzia Not Like Us, maana ziko mbili diss track kutoka kwa KendrickLamar. Kama umetazama video utagundua kuna sehemu nyingi nyingi zimeonekana. Kuna sehemu wameonekana kwenye container, kuna sehemu wameonekana wako ndani ile kama ndo video inaanza, lakini pia kuna sehemu yuko kwenye gari na DjMustard ambaye ndo producer wa hiyo ngoma. And then wakashuka kwenye gari wakawa wanaingia kwenye mgahawa fulani hivi. Sasa huo mgahawa unasemekana kwamba ni mgahawa ambao Kendrick anapenda sana kwenda kula baga hilo eneo, na kwenye video limeonekana panaitwa Tam's Burger. Sasa kama umetazama video, DjMustard na KendrickLamar, Mustard on the beat, wanaingia kwenye ule mgahawa. Sio tu video, mpaka in real life mshikaji anapenda sana kwenda kula baga pale. Sasa pale kuna story yake. Karibu sana, niko na ndugu zangu hawa Golden, I mean Goldberg. Hawa bana wananipa nguvu ya kukupa hiki ninachokupatia sasa hivi. Make sure unapata cha kwako kifika mida ya jioni fulani hivi, unajipongeza, umwagilie moyo, si mbaya. Kwenye liquor store zote vinywaji hivi vinapatikana, lakini pia niko na Webline Computers. Hawa ndugu zangu wanahakikisha hiki kinachoonekana hapa kinafanyika kwa uzuri, kwa maana ya wanatupa vifaa bora kabisa ili wewe upate kufikiwa na content iliyoshiba yenye maana. Lakini pia niko na ndugu zangu wanaitwa Mtash Motors, usafiri wangu mpaka kuja hapa wao wanasimamia vizuri. Mtash Motors wanauza magari hawa, make sure unawacheck saa hii. Ofisini kwao ni Akachube Road Makumbusho. Lakini pia niko na Magic Builders. Usione tu urahisi wa hapa tulipokaa, ni vingi vimetumika kutoka Magic Builders International. Make sure unawacheck kwa sababu wana kitu kizuri kwa ajili yako. Make sure unawacheck, yeah? Oh yes. Sasa nilikuwa nakupa story ya KendrickLamar na ngoma yake ya Not Like Us. Kama unakumbuka vizuri, nimekwambia kuhusiana na Tam's Burger, sehemu ambayo Kendrick anapenda kwenda kula burger pale. Sasa unaambiwa mauzo ya eneo hilo yameongezeka kwa asilimia 40, tofauti na kawaida ambavyo wao wamezoea kuuza baada ya eneo hilo kuonekana kwenye video ya KendrickLamar Not Like Us. By the way, video ya Kendrick ilifikisha views kama milioni 40 hivi kwa siku moja baada ya kuachiwa, kwa sababu ni moja kati ya diss track ambayo imefanya vizuri kwenye kipindi hiki duniani. Sijui unanielewa, yani ni diss track au ni beef ambayo imefuatiliwa sana, lakini pia ngoma ya Kendrick hiyo Not Like Us ndo diss track ya miaka hii ambayo imefanya vizuri sana, imefanya maajabu kwenye video, imefanya maajabu kwenye audio, lakini pia sasa hivi inaripotiwa kwamba imeongeza mauzo kwenye hicho kituo cha burger au kwenye hiyo restaurant ambayo wanauza burger, kwamba Tam's Burger. Guess what? Huku kwetu huwa wanafanya video wanaonyesha tu sehemu yoyote na nini na nini, lakini kwa wenzetu huwa wanalipwa. Sijajua terms and conditions za KendrickLamar kuonyesha hiki I mean hii sehemu zilikuwa ni nini, au kwa sababu ni favorite place ya kwake in real life ndo maana ilionekana, I don't know, lakini Tam's Burgers wanasema mauzo yameongezeka kwa asilimia 40 baada ya kuonekana kwenye video ya Not Like Us. Una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now.